Tathmini yako iko vipi Alex Ngereza, siku 198 za kocha FADLU DAVIDS kwenye kikosi cha Simba?
Ya, ametengeneza timu nzuri, ametengeneza timu ambayo ni shindani, timu ambayo ina uwezo wa kucheza na mpinzani yoyote. Tangu amejiunga na Simba kwenye mechi za kiushindani mpaka sasa hivi timu yake imeruhusu magoli 5 kwenye ligi. Maana yake ni timu imara, ni timu ambayo ina uwezo wa kujilinda na ni timu ambayo pia ina uwezo mzuri wa kushambulia. Imefunga magoli mengi, imeruhusu magoli machache. Ndio timu ya mpira wa miguu ambayo inataka kutoa taji inavyotakiwa kuwa. Yaani lazima uwe na uwezo wa kufunga magoli mengi, lakini pia una uwezo wa kuzuia usiruhusu magoli mengi. Kwa hiyo ni timu imara, ni timu ambayo inaweza kucheza na mpinzani yoyote yule na ikapata matokeo ambayo ni chanya. Na hata ukiangalia kwa msimu huu namna ambavyo ameanza, matokeo yake mabaya ni kupoteza mchezo mmoja dhidi ya Young Africans, mchezo ambao akikaa akiufanyia analysis mwenyewe pia anaweza akakaa pia akajigonga kifua akasema yes, nilifanya kazi nzuri. Kwa sababu pamoja na kwamba alipoteza mchezo lakini alijifunga mwenyewe goli ambalo alifunga Kelvin Kijili. Na mechi nyingine ambayo kupata matokeo mazuri ni mechi dhidi ya Coastal Union ambao alitoka sare ya magoli 2-2, ambao pia kulikuwa kuna makosa ya golikipa wake.
Coastal Union.
Manake akikaa akianalyze pia na mechi ambazo alipoteza, bado kuna sehemu anajiona kwamba amepoteza kwenye mazingira ambayo bado alikuwa na uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ni kocha ambaye ameifanya Simba kuwa tishio, na kizuri zaidi ni kwamba ameirudisha Simba kwenye ile falsafa yake mama ambayo tumezoea kuiona Simba ikiwa iko nayo kwa miaka zaidi ya 4 ambayo aliwahi kutawala kwenye soka la Tanzania. Ni timu ambayo inamiliki sana vizuri mpira, inapiga pasi nyingi, inatengeneza nafasi vizuri. Changamoto ambayo anayo, naamini kwamba hata yeye mwenyewe pengine namuumiza zaidi kichwa, ni kwenye eneo la ushambuliaji. Namna ambavyo wachezaji wake wamekuwa wagumu sana ama wazito kwenye kutengeneza nafasi na kuzitumia vizuri nafasi chache ambazo wanazitengeneza.
TV3, TV3.